Kaka. Samahani. Sema kaondoka na simu yangu aisee.
Dadangu vipi? Mbona umeniita huku?
Kama nilivyokuambia kwamba na mazungumzo na wewe.
Hasa maongezi gani yani mpaka tunangoja kuongelea huku? Kwani pale tulishindwa kuongelea kwa tukamaliza?
Pale nilipoona sio sehemu sahihi kwa sababu kulikuwa kuna jua. Alafu ukiangalia na hiyo hali yako nilikuonea sana huruma, ndio maana nimekuleta hapa.
Ah, okay sawa. Mimi nimekuelewa. Niambie basi ulikuwa unataka uniambia nini?
Sijui nianzie wapi kakaangu. Lakini nimevutia na wewe sana. Na pia hivyo ulivyo. Sijali na nini, ila moyo wangu tu ndio umenisukuma nije kwako.
Umevutiwa na mimi kivipi yani?
Yaani namaanisha kwamba nakupenda.
Sawa, unanipenda kivipi? Yaani mimi bado sijakuelewa vizuri. Hebu ingia kidogo kwenye key, yani sijakuelewa vizuri. Sasa umevutiwa na mimi maana nakupenda.
Yaani nahisia na wewe kimapenzi.
Ila mimi naona kama analetea mikosi hapa. Maana unaona mimi mwenyewe hapa sijala tangu asubuhi. Sielewi mimi nafuata vipi maisha yangu. Alafu umenitoa tu kule, mimi niko na stress zangu, najua maana mimi naenda sehemu fulani, umenitoa umenileta hapa. Unakuja kuniambia ujinga kama huo ndugu yangu.
Sasa unaenda wapi? Hebu naomba unisikilize kwanza. Nisikilize. Mimi ni mwanamke na nina hisia vile vile. Nimekufuata ili nikwambie mimi kitu gani ambacho kinanisumbua katika moyo wangu. Kwa nini hutaki kunielewa?
Dada umetumwa wewe au?
Mimi sijatumwa. Ila moyo wangu ndio ulionituma.
Ah, unajua bwana nyinyi wanawake nyinyi. Kwanza mimi unanishangaza. Kwanza unajua mimi na wewe hatujuani wewe. Au ushawahi kuniona sehemu wewe?
Hapana.
Sasa unakuja unaniambia maneno yake ya kijinga jinga hapa vipi? Wakati hatujuani ndio kwa tumeonana leo. Afu mtu mjui unamtoa kule unamleta mpaka huko unakuja kumwambia ujinga kama huo. Nikikupiga mimi unadhani nani atalaumiwa hapa?
Sawa, mimi unijui, ila mimi nakufahamu na ninakufuatilia sana mienendo, ila nakufuatilia sana.
Sawa, unanifuatilia. Sasa ndo yani naona kama unanitia njaa tu hapa mimi.
Nisikilize. Mimi kila kitu nitakupa. Sio maradhi, sio makazi, utakaa kwangu. Kwa sababu mimi ndo nakupenda. Nitakupa chochote unachokihitaji.
Unajua dadangu, mimi sikuelewelewi yani pigo zako unajua. Kwa hiyo yani wewe unataka kusema ni kwamba malazi, makazi, yani yote fresh.
Kila kitu nitakupa. Chochote kile ambacho nakihitaji nitakupatia.
Unaona kwani unakaa wapi kwenye mtaa?
Okay. Mimi nakaa kuna nyumba moja ile yenye geti jekundu.
Ah, kwa yani hujaolewa au vipi yani? Maana sio tukafika mbali afu kumbe mwisho wa siku unakuwa mmetumwa nini?
Hapana, mimi sijaolewa. Mimi sijaolewa na pia sina mpenzi.
Basi dada yangu, mimi tusifike mbali. Mimi nimekuelewa au sio? Lakini kama unavyoona mimi hali yangu. Na wewe unasema mimi umenipenda, si ndio hivyo? Inamaanisha kwamba utaweza mimi kunihudumia, na inamaanisha wewe ndio unanitafutia mimi. Kwa sababu mimi mpaka hapa nisielewi hapa nafanya kazi gani. Kwa sababu kama pale uliponikuta mimi ninahangaika, tunaenda hivi na hivi, nikikuta wanangu nikiomba 500, 200, 300, nafanya hivi na hivi nimekula. Na hapa yenyewe nilikuwa nachangiwa hapa mchango niende kijijini kwa mama kwanza, kwa nikatulie mpaka hali yangu itakapokaa sawa. Sasa naona neema kama hizi zinajitokeza tokeza na kwa nielewa. Sasa sijui utaweza kunihudumia au vipi au ndio kama unanienjoy.
Wewe kwa hilo ondoa shaka kabisa. Mimi naamini ukiwa na mimi kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa, mimi dada yangu hapo mimi nimekuelewa.
Basi sawa, nigee namba zako za simu ili tuweze kuwasiliana.
Hapo kipengele sasa. Mimi simu bwana sina bwana.
Kwa sasa mimi nitakupataje?
Ah, yani kuhusu kunipata mbona haina shida. Yaani mbona mazingira hayo unakuta hapa.
Yaani kwamba hapa mimi ndo kila siku mimi nachili. Kwa sababu ndio njia kubwa anapita pita wanangu nini, kwa hiyo nikiungaunga 500 500 200 200. Yaani mimi hapa ndo, yani ndo hapa ndo sehemu kubwa ambayo mimi nakaa. Ukinikosa asubuhi jioni. Kijua jua kikali nini, kikipungua pungua mimi nakuja nakaa hapa. Kwa hiyo asubuhi na jioni, yaani maskani kubwa sana hapa hapa mimi unanikuta. Kwa hiyo ni muda wote yani mimi unanikuta hapa. Usiponikuta ujue unaningojea.
Sawa.
Eh.
Basi sawa. Uliniambia una njaa, si ndio? Chukua basi hapa itakusaidia.
Eh, dada yangu bwana, asante. Kumbe kweli bwana. Ah, si.
Wewe usijali, kila kitu mimi naamini kitaenda sawa ukiwa na mimi.
Kweli mimi mwenyewe naanza kuona kweli kila kitu kitaenda sawa. Hakuna mambo yatakayoharibika.
Haya, mimi ngoja nikuache na wahi kazini.
Sasa dadangu.
Haya, bye.
Ah.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe.
Niambie.
Poa. Mimi nimepitia tu hapa mara moja nikuone tu mpenzi wangu, ila kuna sehemu nataka niende.
Ah, ukiniambia upitie mara moja sio kweli. Chukua hizi funguo kwanza kabla yote geto. Ukitoka geto ndo unaondoka safari yako.
Matutu jamani.
Ah.
Jana tu nimetoka geto, leo tena.
Sasa kwani zile zina guarantee zile? Umeona bwana. Alafu kwanza umekuja muda mzuri. Umekuja muda mzuri sana. Unajua mimi nakuelewa kinoma yani. Na unajua hicho kitu. Na sipendi wewe upate shida za ajabu ajabu. Na leo kwa hapa katikati nikajiminyaminya, nimejimekimeki. Nimejivizia kwanza leo ni birthday yako, najua utakuwa umesahau lakini leo ni birthday yako. Nikasema niende dukani nikakununulie zawadi. Kwa hiyo fumba macho. Ya, fumba macho bwana. Fumbua.
Jamani Matutu. Simu nzuri hivi.
Ah, hela yake ndefu sana hiyo simu. Nimenunua hela nyingi sana. Unajua sometimes tunajizatiti kutokana na nini? Na ndio tayari tushapenda, tutafanyaje? Wewe muone kapenda.
Kwa umenunua dukani?
Eh, 450.
Cover lake liko?
Ya, cover yako nimeliacha ndani kule. Ukienda ghetto na mimi utaenda kuliona. Au kama utaishia hapa hapa nje basi, maana mwenyewe nina safari vile vile akanichomoke hapo.
Jamani.
Ni maana mlango wenyewe umepiga funguo. Nzuri lakini umeipenda?
Sana.
Kweli?
Hii afu vivu.
Chata kubwa hiyo nimejiminya, nimejizatiti.
Jamani Matutu, nakushukuru sana mpenzi wangu.
Yaani mimi nilikuwa nakelekwa na zile simu za mama yako mdogo, si dada yako, lete simu yangu, mara kidogo umekuja huku nirudishie simu, mara sijui mara upatikani simu anayo yeye sasa. Zile mimi nikaona sio kweli nikajiongeza.
Simu nzuri sana. Yaani sijui hata nikushukuru vipi Matutu.
Akili. Hamna haja kunishukuru sana Tina. Yote mimi nafanya kwa sababu nakupenda sana. Na unajua hicho kitu. Kwa hiyo yani chochote ambacho utakachokihitaji kikiwa ndani ya uwezo wangu nitakupa, kikiwa nje ya uwezo wangu nitapambana. Sio, unanielewa? Sasa sio sometimes nakupigia simu mara sijui sikupati, mara napiga simu sijui inatumika sana, oya.
Yaani bora nilipopata hii simu, maana dada ananisumbua na ile kemeo chake.
Ndio maana mimi nimepambana kukutafutia hiyo, kwa sababu mwenyewe pia sitaki wewe ukelekwe na maneno. Mara sijui sisi mwenyewe simu yake yenyewe mbaya kinoma, simu gani ile? Kwa mazingira hapo ndio umegoma kwenda geto.
Ah bana, mimi nawahi kwa auntie. Nikirudi baadaye nitapitia.
Hiyo itakuwa imetoka hiyo.
Bana, ushaanza mpenzi wangu. Bye.
Bye.
Baadaye.
Bye. Mimi ninunue simu.
Yeah, mawazo yangu yote ya Hamisi. Kuna mwanangu hapa nimeagana naye sasa hivi kaniambia bwana naenda hivi narudi. Sasa kulikoni ndugu yangu? Si tumeagana hapa muda si mrefu.
Yaani mimi nilishindwa kabisa Kukaa bila kuwasiliana na wewe. Kwa hiyo nimeenda kukutafutia simu.
Simu?
Mm.
Yaani kwamba hii ya kwangu au?
Ya kwako, chukua.
Mimi kwanza ngoja kwanza. Kwanza unaitwa nani? Sasa wewe tumekutana, hatujajuana hata majina, tunaanza kuleteana vitu kama hivyo. Yaani mwisho wa siku isije ikawa kama ile muda mfupi tu uliopita umenigea 5,000. Na hapa hata ukinidai yenyewe basi sina, nimeshakula. Sasa hivi tena unaletea simu, yaani siko serious, unaelewa?
Usijali. Sawa. Mimi naitwa Tina.
Ah, Tina.
Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Kwisa.
Kwisa.
Mm.
Okay, sawa. Mimi nashukuru kukufahamu sana.
Mm. Kwa hiyo yani hapo ndo inakuwaje yani sijaelewa elewa yani.
Hii hapa ni kwa ajili ya mawasiliano.
Yaani kwamba hii ya kwangu.
Ya kwako.
Ya kwangu ndiyo.
Nzuri eh?
Hii ya kwangu ndiyo.
Inamaanisha umeipenda.
Sio nimeipenda mimi, simu ya kwangu. Umetoa wapi simu?
Nimeitoa dukani.
Ah ah. Sio pigo hizo dada yangu. Sio pigo hizo. Sio pigo hizo. Hii simu bwana ya kwangu. Yaani hata kama simu zinafanana lakini Hii simu ya kwangu, hii simu ya kwangu.
Simu ya kwako kivipi wakati mimi simu nimeitoa dukani?
Umetoa dukani vipi dada yangu? Simu yangu hii, ngoja. Simu yangu hii. Cheki picha zote zimefutwa. Hem, sikia dada yangu, tusizunguke sana. Wewe simu umetoa wapi?
Simu nimekwambia nimeitoa dukani.
Dukani vipi dada yangu? Yaani sikia, tusizunguke sana. Umeona hii simu hii? Hii simu mimi niliibiwa. Niliibiwa juzi asubuhi hii simu.
Uliibiwa? Umeibiwa na nani hiyo simu?
Yaani kwamba issue ilikuwa vipi? Na pita pita zangu njiani naelekea zangu dukani. Umeona bwana? Ah, brother.
Yaje.
Samani bwana, fresh vipi?
Shwari, niambie.
Kama kawa.
Vipi?
Bwana samani bwana ndugu yangu. Mimi bwana kama unavyoona bwana hali yangu. Nilipata ajali hapa siku chache zilizopita. Kwa hiyo shida yangu tu ni moja, nilikuwa nataka unipige pige picha kidogo kwenye simu yangu, manake pindi nimepata ajali kuna wazazi wangu hapo mkoani huko, kwa nilikuwa nataka niwatumie.
Ah bwana, mimi nawahi kidogo ndugu yangu.
Yaani hamna blaza, mimi niko kwamba unisaidie kwa sababu hapo wenyewe nimekaa kaa sana nilivyokuwa naye, nikasema mwanaume mwenzangu kidogo naweza kanisaidia jambo tu la chap chap yani.
Okay, poa basi.
Yaani napiga tu picha ni kwamba nawatumia tu kule wanione. Maana tangu nimepata ajali hajaniona na unajua tena masuala maisha magumu na kwenda mikoani.
Haina noma ndugu yangu, usijali. Da, pole sana. Pole sana.
Na nipiga piga tu picha kidogo mradi wajua tu kama ile nini.
Picha za vipi unataka?
Sasa yani hivi tu yani kidogo tu wanione kama kweli mtoto wao anaumwa.
Ah, sasa hapo
Yeah.
unajua picha zikiwa nanili hivi. Hapa takiwa pate na video hapa hata mbili.
Ah,
Ambazo kama unatembea hivi ni hata mtu ukimtumia.
hamna bwana, hapa tushuti movie bwana.
Yaani mimi nakwambia hivyo kwa sababu gani?
Video masuala ya movie tena.
Unajua hizi picha mtu anaweza akaona kwamba au labda kajifanyisha tu, si unaelewa? Ya, lakini ukiwa labda unatembea hivi unazunguka zunguka kidogo inaweza kaita maana.
Ah, ni kweli.
Yaani unapata kitu kizuri.
Ah.
Hata kama mtu anakuwa na nia kukusaidia, geuka hivi kushoto.
Nipige kwanza basi picha mbili tatu alafu. Eh.
Nasema yako napiga picha sana hii. Picha.
Tayari.
Sasa fanya kitu kimoja, hizi picha nimepiga nyingi sana kama tano hivi.
Eh.
Emfanya kama unatembea hivi.
Yaani ndo nataka tuchukue video sasa.
Kwa ya video sasa usirudi sana huku. We geuka, geuka, geuka. Geuka, geuka kwa huko.
Kwa hivi.
Ehe, hii hata ukiwa unatembea hivi mtu anaona kabisa huyu ana nanili ana matatizo kweli.
Mm.
Hem, tembea tuone.
Hapa nitembee.
Tembea kwa kwenda mbele. Yaani hapo mtu anaona kabisa kwamba wewe una matatizo.
Hapo. Hapo blaza. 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 Kaka. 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 Ah, jamani. Ah, sema kaondoka na simu yangu aise. Kaka eh. Kaka eh. Kwa hiyo hapa bwana dada yangu, yani tuseme sasa sijajua kwamba Mungu amenikutanisha na wewe mradi urudishe mzigo wangu au inakuwaje? Maana hapa kivyovyote mimi simu siwezi kukurudishia.
Hebu kwanza subiri kwanza. Huyo kaka ni mrefu maji ya kunde au ni mrefu yani design gani?
Mimi nishakwambia hii simu nimeibiwa na mkaka. Mkaka mwenyewe ni mrefu mrefu. Kwa hiyo sio masuala ya maji ya kunde sio na nini mimi sielewi. Kwanza panyani hapa nina furaha tu simu yangu mimi imerudi. Mimi simu dadangu, hii simu ilikuwa ni ya kwangu kabisa. Ah, simu yangu hizi.
Hello. Mbona unapokea simu zangu? Mimi kuna sehemu nipo nataka uje sasa hivi. Mtaa Migombani. Nipo hapa hapa njiani. Chapu chapu na kusubiri. Yaani sasa hivi naomba uanze kutoka huko. Haya poa.
Songa na nani? Yaani kama ndo nataka mje kuchukua simu. Sio kweli dada yangu.
Alafu unajua pigo lolote mimi sijakuelewa unajua. Umetoka umeniacha ghetto hapa unanipiga simu mtaani hapa ili wewe.
Hivi Matutu, ile simu umepata wapi?
Simu gani?
Si ile simu ulionipa?
Wewe simu kwamba simu mimi nimenunua ile. Wewe unataka niipate wapi?
Ile umenunua, una uhakika?
Wewe sikiliza ujue, mimi nimetoa hela pale. Sawa? Kama ushaangusha ile simu ujue unielekeze. Kwanza iko wapi ile simu?
Kwa hiyo una uhakika ile simu umenunua?
Sasa wewe ujue usinijazie watu. Alafu maswali tungeenda kuongea ghetto. Simu mimi nimetoa hela ile.
Yaani naanza kuwa na wasiwasi. Maana ile simu haina cover, haina receipt, yaani haina chochote.
Wewe unataka receipt kwa unataka simu? Eh? Wewe unataka box kwa unataka simu?
Okay, angalia nyuma yako.
Sio nyuma yangu, simu iko wapi?
Angalia nyuma. Mwizi mkubwa wewe.
Dada bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi nina mpenzi, pia nampenda sana na yeye mwenyewe ananipenda sana, umeona eh? Kwa hiyo nikaa nimesema bwana, nije nikwambie dada yangu, kwa sababu mimi nataka nimlete hapa nyumbani, umeona eh? Kwa hiyo kama unavyojua baba yetu na mama yetu wamesafiri, bado hawajarudi. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu akirudi nimlete, lakini nikasema kwamba aje kwanza kidogo, hata kama akikukuta wewe kidogo mzoezoee kidogo ifi yako, hata na yeye apajue pajue nyumbani, mali hata wazazi wetu watakaporudi nikimleta tena basi asijisikie kama yupo, yani asione mazingira mageni. Sasa nikasema kabla sijamleta kwanza nikuite, nikueleze, nijue utanipa jibu gani.
Yaani mdogo wangu, wewe unategemea mimi hapo nitaongea nini? Alafu na kingine, yaani hapa kweli ninapoamini kwamba mdogo wangu sasa hivi ni umekuwa. Kwa sababu mpaka mtu ambaye nawaza kutulia na mtu huyu, ina maana mpaka mtu unamleta kumtambulisha ni kwamba unataka kutulia na mtu mmoja. Hakuna kitu ambacho nakipenda Kama ndugu yangu kitulia na mwanamke huyu mmoja. Alafu yani sijui hata niliongeleeje hili swala, kwa sababu huyo wifi yangu namsubiri kwa hamu sana. Alafu na kingine yani najaribu yani kumtafakari, maana wewe mdogo wangu mimi nakujua, unajua kuchagua chombo, umeelewa? Kwa hiyo najaribu kutafakari, najua tu huyo wifi yangu anayekuja kesho ni mdada fulani hivi mzuri, yani hatari yani, kwa sababu hujawahi kukosea kwenye kuchagua.
Yaani dada nikuondoe shaka. Yaani kwanza mtoto mwenyewe ukimuona dada white. Unajua mtoto white dada? Mimi si unanijua kaka yako.
Yani nakuelewa. Hivi nachokiwaza, kesho mapema, unajua naamka mimi chooni, mimi dada mtu mara mbili mbili nitazunguka chumbani. Yani unajua, yani nataka akija akute hakika nimekuja ukweni, alafu akiniona tu mimi ajue ya nimepata wifi, yani wifi nimepata kweli. Hapa naweza kutafakari leo usiku, wifi yangu kesho nimwandalie chakula gani? Sina nijue dada yako eh? Yani hadi akija, bro utafurahi, isipokuwa usinipe fake promise. Na kuaminia unajua. Yani nikwambie tu mdogo wangu, mimi kwanza nishukuru kwa sababu umenipa taarifa mapema. Umeona? Kwa sababu ulikuwa unaweza kuishia naye huko tu, lakini umeamua kutoa heshima ya familia. Kwa hiyo mimi niseme tu kesho sitokuangusha. Na wewe usiniangushe. Lakini sipendi upate mwanamke mkorofi. Mdogo wangu nakujua unapenda kudeka.
Ah, yani dadangu huyu yani kwanza hana ukorofi wowote, sio mwongeaji ongeaji kusema mwongeaji sana. Wala sio kama wanawake wengine, sio masuala kuhangaika hangaika. Yaani huyo dada yangu nilipomtoa, wewe kesho tutajionea mwenyewe. Mimi naomba tu kikubwa mkaribishe vizuri. Yaani aone kama akaja kutambulishwa kwa dada. Je, na akija kutambulishwa siku na wazazi wapo, aone bwana kweli ile familia. So mimi naomba tu muonyeshe upendo kesho. Au unasemaje?
Imeisha.
Ah, dada yake. Naona osha vyombo bwana.
Shikamoo wifi.
Marahaba.
Naona unaosha vyombo, pole na kazi.
Asante.
Ah, dadangu bwana, kama nilivyokuambia bwana, asubuhi mdale natoka toka hapo naenda kumpokea stendi bwana. Umemwona sasa wifi yako.
Wifi karibu sana.
Nashukuru wifi.
Hapa ndo nyumbani. Jisikie umefika, amani kama uko mbinguni.
Jisikie huru bwana, yule mimi ndo dada yangu. Yaani ukisikia dada yangu kipenzi ndo yule. Dada nipe comment basi kidogo, au utaingia baadaye.
Ah, mdogo wangu.
Basi sawa dada, basi mimi niko ndani bwana hapo kidogo. Wewe maliza maliza kazi zako alafu tutakuja tuongee vizuri ndani basi.
Sawa, haina shida.
Ah, sawa.
Aya wifi, tupo ndani.
Ama kweli nimeamini. Milima ikutani, binadamu wanakutana. Leo kwa macho yangu namshuhudia adui yangu amejileta katika mikono yangu. I swear.
Dada, asa mimi natoka bwana hapa naenda dukani hapo kuchukua vinywaji. Naomba bwana wifi yako kidogo nimemwacha ndani hapo chumbani kwangu. Mwangalie mwangalie basi kidogo, mpigishe pigishe story kidogo ajisikie yuko huru na yeye ajisikie kwamba nipo ukweni.
Yaani kaka unavyoongea hivi ndo naondoka. Unaenda kuchukua vinywaji na mimi naenda.
Basi ngoja mimi nichukue vinywaji hapa, nakuja sasa hivi yani. Dakika zero.
Huu muda ndo kwenda kutimiza jambo langu nilikuwa nalifikiria. Sina muda kupoteza.
Wifi, Eh, wifi, nimepumzika maana nilipotoka ni mbali sana.
Hii sura unaikumbuka vizuri?
Hapana, sikukumbuki, ndio kwanza mara yangu ya kwanza kukuona.
Mara ya mwisho nilikwambia kitu kimoja. Ipo siku ukija kukutana na mimi, I swear to God, I kill you. Nakuuliza tena, hii sura unaikumbuka vizuri? Bila shaka wewe ni mwanamke ambaye ni bingwa wa kuchukua wanaume za watu, si ndio eh? Nataka tu nikuambie kitu. Mimi ni mwanamke mwenzako, na kama mwanaume aliweza kuwa na mimi akanichiti akaja kwako, niamini, ipo siku na wewe pia utachitiwa kama alivyonichiti mimi.
Kwa unanitisha ama? Ukiona bwanako hakutaki, ujue kuna kitu kakosa kutoka kwako, ndio maana kanifuata. Sijui unanielewa?
Ni mwanamke mpumbavu sana, unanielewa? Ila kama unajiaminisha huo upuuzi wako, endelea kujiaminisha, ila wanaume sio watu wa design hiyo, umeelewa? Na kingine, mi niseme tu asante na shukuru, ila umetangaza vita baina yangu mimi na wewe. Leo utaninyali na kuniona mimi sifai kitu chochote kwako, ila leo mashetani yangu ya Iringa hayajaamka. Siku nikija kuonana mimi na wewe, inamaanisha macho yangu mimi yakatazamana na ya kwako, I swear to God, I kill you. Cheka.
Ndiyo nakukumbuka.
Dada! Nini unafanya sasa dada? Tina. Tina. Dada. Tina. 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 Dada. Tina. Tina.
Mona Lisa, Mona Lisa, Mona, umeniumiza sana, abaki nalia. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona, umeniumiza sana, sina cha kusema. Nilikuja kwa wazazi wako Mona, kuja kuwaeleza shida zako Mona, ila hukuelewa. Hata rafiki yako alikukanya kuwa unaniumiza, ukambeza na ukamtukana. Mona Lisa, Mona Mona Lisa, Mona,